Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi?
Poa, niko fresh.
Uko fresh? Unaitwa nani?
Naitwa Salvatore Fikiri Sebastian.
Nani?
Salvatore Fikiri Sebastian.
Okay. Upo hapa Leaders Club kwa ajili ya usahili wa Swahili Flix ama ikoje?
Hapana, mimi sijaja kwa ajili ya usaili wa Swahili Flix, bali nimekuja kwa ajili ya kuna moja ya mtu ambaye nimekuja hapa kwa ajili ya kumwomba msamaha,
Nani?
Rose Ndauka.
Rose Ndauka. Ni kitu gani ambacho ulimfanyia mpaka leo uje hapa kumuomba msamaha?
Kitu ambacho nilichomfanyia, nilimuibia hela yake $50 pamoja kuna na TV ambayo alinipa niweke chumbani kwangu, pia niliiuza. Hicho ndio kitu ambacho nilichomfanyia, ambacho nahitaji nimuombe msamaha tu anisamehe.
Ilikuwaje mpaka ukakutana na Rose Ndauka mpaka ukamuibia? Watu ambao wanakutazama wanataka wafahamu zaidi toka ambako kulikoanzia mpaka ukaja kumuibia.
Mimi hapa nilikuwa nyumbani kwetu Dodoma Chikopelo, ambako mimi ndo nilikuwa naishi pamoja na wadogo zangu na bibi yangu. Lakini kuna rafiki yangu ambaye wao walishai kujaga kule Dodoma, walikujaga kushuti. Kwa nilipataga mawasiliano naye. Kipindi niko nyumbani kule tukawasiliana, akaniambia bwana, huku Dar kuna sehemu kuna interview ya msanii mkubwa tu, inabidi kama unaweza kuja uje. Kwa sababu nilimwambia napenda sanaa na nilikuwa kweli napenda sanaa. Nikajaribu kupambana kule nyumbani, nikaja Dar. Kufika Dar jamaa akanipokea. Baada ya kunipokea akanipeleka nyumbani ambako ni Tabata, nyumbani kwao. Kweli akanipokea. Baada ya kukaa siku mbili tatu, ndio hiyo interview ikafanyika, nikaenda. Kwa bahati nzuri nikafanikiwa nikapita. Kwa wakati nipo kwenye kundi, maana madamu baada ya kuwapitisha vijana ambao wamefaulu kwenye interview yake, alianzisha kundi ambalo mwenyewe nikaa mmoja kwenye kundi la sanaa. Kipindi nakaa kwenye hilo kundi la sanaa na narudi huku nyumbani kwa rafiki yangu ambaye yeye ndo aliyenileta mjini, wazazi wake kumbe hawakupendelea. Kwa akawa ananisema wanataka nitoke nikatafute maisha yangu. Anasema hali sasa hivi imekuwa ngumu, nakaa na mtoto wa mtu. Kweli mimi nikaamua kutoka kule nyumbani kule kwa rafiki yangu, nikaa ni mtu ambaye nalala kwenye stendi, kwenye viwanja. Lakini kipindi nalala kwenye stendi kwenye viwanja, siku moja nikawaza niende kwa Rose Ndauka ambaye ananijua nishaikuwa kwenye kundi lake la sanaa. Kweli nikaenda mpaka kwa Rose Ndauka ofisini kwake pale Mwenge kabla hajahamisha. Kwenda nikamuelezea matatizo yangu kwamba nimetoka nyumbani nimekuja mjini kwa ajili ya kufanya interview yako, lakini nilikutana na matatizo ambayo rafiki yangu wazazi wake hawataki niwepo pale. Kwa sasa hivi nalala nje. Kweli madam akaonyesha, akanisaidia, akanichukua, akanipeleka kwa rafiki yake ambayo nikaa nakaa kwa rafiki yake. Baada ya kukaa kwa rafiki yake ndani ya miezi mitatu nakumbuka, madam akanichukua baada ya kuona kule nimekaa muda mrefu na kuna matatizo ambayo nilikuwa nafanyiwa, nilikuwa nafua nguo za yule rafiki yake, boxer za mume wake. Kwa madam baada ya kumwambia tatizo hilo lingine, akanichukua akanipeleka na nikaa naishi kwake. Kweli namshukuru sana madam. Namshukuru tena sana. Maana hakuonyesha kunibagua, alinipenda sana kama mwanae, kama mdogo wake, kama rafiki yake. Na nilitegemea kila kitu kutoka kwake. Alinijali kwenye malazi, mavazi, Hakutaka nionewe. Lakini kitu ambacho mpaka leo naumia na nimekuja hapa kwa ajili ya kumwomba msamaha, nilimuibia. Kipindi nakaa kwake nilijaribu kuongea na mama yake, Mama Rose Ndauka, ili amwambie madam anipe hela kidogo nitume nyumbani. Lakini madam kwenye kipindi hicho alikuwa kwenye hali ngumu kwenye ofisi yake ile ya zamani. Kwa madam alishindwa kunipa. Kwa tukaendelea mpaka mwisho akahama pale kwenye ofisi ya zamani, tukahamia kwenye ofisi mpya ambayo ipo Sinza. Kabla haijamalizika tukawa tunakaa hivyo hivyo. Mimi ndo nilikuwa kijana wake ambaye anashika funguo, nafungua ofisi na kufunga. Kwa hiyo kuna siku madam alikuja ofisini akaiacha pochi yake. Aliacha ofisini kwa sababu mimi huwaga asubuhi ndo naifungua. Kwa siku nimeenda nimeikuta pochi yake, nikakuta $50, nikaichukua. Madam kesho yake anakuja anaanza kulalamika, $50 yangu siioni. Kiukweli $50 mimi ndo niliichukua. Kwa kikubwa naomba msamaha, na pia nilichukua TV yake ambayo yeye alinikabidhi niweke chumbani kwangu ambako nilikuwa nakaa kwake kwa ajili ya kuangalia mimi. Kwa kikubwa naomba msamaha, nisamehe.
Ukiacha hivyo vitu ambavyo unavitaja hapo, $50 pamoja na hiyo TV, ni kitu gani kingine ambacho ulikifanya kwake na hakubahatika kufahamu?
Kitu kingine ambacho nilikifanya kwake, nilikuwa mtu ambaye natoka sana usiku, naenda maklabu. Ikifika kila weekend natoroka naenda maklabu. Ila yeye madam hakujua, ila mama yake alijua pamoja na dada wa kazi. Walijaribu kuongea na mimi lakini mimi nilikuwa mgumu kusikia.
Pesa ulikuwa unatoa wapi? Pesa za kuspend clubs?
Pesa nilikuwa natoa ofisini, nilikuwa napata ofisini nikiagizwa, huwa keep zile chenchi wananipa. Madam akiniagiza huwa ananiachiaga hela. Kwa ni hela ambayo nilikuwa ni kwenye wiki nzima mpaka Jumamosi, Jumapili nakuwa na 50,000, 60,000, huwa ndo naendaga nayo club.
Na madam baada ya kukuchukua na kukukabidhi funguo basi ukawa unaishi kwake, ni kwamba alikuwa labda anakulipa hata kidogo kwa ajili ya kazi ambazo ulikuwa unazifanya, ama ulikuwa una play kama mmoja wa wanafamilia?
Kiukweli yeye alikuwa ananipa hela, sio kwamba kama ni mfanyakazi. Hela ambayo alikuwa ananipa yeye ni kama moja mwanafamilia. Yaani moja kati ya familia yake, na pia madamu alikuwa ananiita mimi mwanae, na maana ni moja kati ya familia yake. Kwa hela ambayo alikuwa ananipa 20,000, 30,000, ilikuwa ni moja tu ya kunipa tu hela kama familia yake.
Okay, sawa. Ukipata nafasi sasa hivi ya kukutana na madam na kuonana naye live, kwa sababu yupo hapa pia kwenye usahili wa Swahili Flix, ni kitu gani hasa ambacho utamwambia?
Kikubwa ambacho nitamwambia anisamee. Kikubwa ambacho ndio ambacho kimenileta hapa ili kuomba msamaha tu, anisamee. Sio kwamba labda nahitaji tena nirudi kwake, hapana, ila anachohitaji kikubwa anisamee kutoka moyoni, na mimi nitashukuru sana.
Okay, anyway, sawa. Turudi nyuma kidogo before hujaja hata Dar kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwanza elimu yako ikoje?
Mimi elimu yangu ni ya form 4. Nimemaliza nyumbani kwetu Chikopelo na nimemalizia huko nyumbani
Ulimaliza mwaka gani?
2015.
Una ndoto zozote za kuendelea ama kuendeleza elimu yako, kwa sababu still young? Una ndoto labda za kuenda shule tena kwa ajili ya kuendeleza elimu?
Ndoto yangu kubwa kabisa ilikuwa ni usanii. Nilikuwa naamini kwamba siku moja nitakuja kuwa msanii mkubwa. Nilikuwa naiamini sana sanaa yangu. Lakini kwa sasa sanaa ya uigizaji nimeamua kuiweka pembeni kwa sababu nimeikosea. Nimewakosea vijana wenzangu. Kitendo ambacho nilichokifanya ni kitendo ambacho si kizuri na kitendo ambacho kusema kweli kinaniumiza. Maana mtu alijitolea kunisaidia, Alinikuta katika hali ngumu, alinikuta mimi naishi katika maisha magumu. Alikuwa anijui mimi je kama namwambia ukweli au namwambia uongo. Akanichukua na kunihifadhi kwake. Ni kitendo ambacho kila nikikaa moyo wangu unaumia. Nilichokuwa naomba tu anisamehe, yani kubwa naomba anisamehe. Nimekiri kosa. Kama kuna adhabu yoyote ambayo yeye atahitaji kunipa, niko tayari, ila tu anisamehe. Ndio ambacho ninachokiomba.
Ushawahi kufikiria kwenda pale ofisini kwake kwa ajili ya kwenda kuonana naye moja kwa moja ili umuombe msamaha mbele yake?
Nilishawahi kwenda, lakini kila nikienda muda mwingine ananiambia hayupo, muda mwingine ananiambia ana kikao. Kwa hiyo sikupataga nafasi ya kuonana naye.
Ukiacha ofisini kwake, nyumbani kwake wewe unapafahamu kwa sababu tayari umeshawahi kuishi. Hujawahi kwenda kwa ajili ya kumwomba msamaha?
Nyumbani kwake sijawahi kwenda.
Na ni kwa sababu gani hujawahi kwenda? Still bado una ule uoga wa kumface moja kwa moja ama ni kwa sababu gani?
Cha kwanza na uoga, sijui yeye anafikiria nini kwa sasa hivi. Kwa hata ninavyoendaga ofisini kwake, huwa kuna wakati mwingine naweza nikaenda nisifike, nageuzia pale pale ofisini kwake bila hata kuonana na wafanyakazi wake, kwa sababu bado nina uoga na sijui madam anafikiria nini.
Huko nyumbani ambako umetoka, ulikuwa unaishi na wazazi wako wote ama ikoje?
Nyumbani nilikotoka nilikuwa naishi na bibi yangu pamoja na wadogo zangu wawili ambao ndio tulikuwa tunaishi pale nyumbani. Mama yangu na baba yangu wameshafariki.
Okay, sawa. Baada ya kumuibia madam, ukawa umekimbia sasa, ukawa umerudi zako huko Dodoma ambako ni nyumbani kwenu. Ni kitu gani ambacho tena kilikushawishi ama kitu ambacho kiliingia akilini mpaka ukaona ni vizuri urudi mjini kuendelea kufanya hustling, kuendelea kutafuta maisha na kumuomba msamaha moja kwa moja?
Cha kwanza kitu ambacho kimenifanya kabisa nirudi huko ni kumuomba msamaha, nipate nafasi nimuombe msamaha, nisamehe. Na cha pili kwa ajili ya kupambana na maisha ili nipambane niwasaidie wadogo zangu Eliki na Frank.
Kwa hiyo na wadogo zako wawili tu.
Ndio.
Okay, ndugu zako labda wengine, baba zako wadogo, mama zako wadogo na shangazi, wajomba, hao wana msaada wowote katika maisha yako kutokana na hali ambayo unaishi?
Ndugu zangu baadhi wana msaada, lakini kwa kule kule nyumbani. Kwa huko Dar es Salaam kusema ukweli sijajua kama kuna ndugu yangu na bibi yangu hajaniambia. Lakini kwa wale ndugu zangu wa nyumbani huwa anatoaga msaada. Chakula tukikwama huwa anatupa, maana kule kuna mamangu mdogo. Kwa baba zangu wadogo kwa kweli mimi siwafahamu. Ila nawafahamu mama zangu wadogo, wajirani, wajomba zangu ndo hao.
Okay, wewe una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 21.
Miaka 21. Na kitu ambacho ningeweza kufahamu kingine zaidi ni moment ambazo ulikuwa unaishi na madam, vile ambavyo ulikuwa unaishi na madam, ni vitu gani ambavyo kwako wewe mpaka leo hii vinakutia uchungu zaidi ukikumbuka vile ambavyo umemfanyia na vitu vikubwa ambavyo alikuwa anakufanyia? Ni kitu gani kikubwa zaidi ambacho madam alikuwa yuko tayari kufanya lolote kwa ajili yako kipindi unaishi kwake?
Cha kwanza kitu kikubwa ambacho kila nikikaa naumia, madam alionyesha kunijali. Yaani kila huwa tunapokwenda mimi na yeye hakunitambulisha kama ni kijana labda ameniokota, alikuwa ananitambulisha kama mtoto wake, kama ndugu yake wa damu. Ndio kitu ambacho kinaniumiza, maana yeye alionyesha kunijali sana sana, lakini mimi ndo nikamfanyia kitendo hicho. Kusema kweli naumia madam kama nitabahatika kuonana naye, kama nitabahatika kuona hiki kitu, basi mimi nachoomba tu anisamehe tu. Hicho tu ndo ninachokiomba.
Sawa, madam anaweza akakusamehe akasema nimekusamehe. Neno kusamehe ni neno dogo tu, mtu anaweza akasema nimekusamehe. Baada ya yeye madam kukusamehe, unatamani ni kitu gani akifanye juu yako wewe ili nafsi yako iweze kufarijika na kujihisi basi wewe ni moja kati ya watu wanaostahili kuitwa watu?
Kitu ambacho akifanye kwangu mimi, kitu kikubwa zaidi ni msamaha wake ambao utatoka moyoni. Akinisamehe msamaha wake kutoka moyoni, hakika nitafarijika. Hiko ndo kitu kikubwa zaidi.
Na upo tayari akikusamehe uendelee kukaa pale kwake na kuendelea kufanya shughuli ambazo ulikuwa unazifanya?
Kwa yeye atavyoona, kama atahitaji niendelee kukaa kwake sawa, kama hatohitaji sawa, ila kikubwa sio kwamba mimi naongea na nyie hivi ili nirudi kwake. Hapana, mimi nachohitaji anisamee tu, hicho ajue kwamba mimi nimekosea na namuomba msamaha, nisamee. Hicho ndio kikubwa zaidi.
Biblia pamoja na vitabu vingi vya dini vinasema samehe 7 mara 70, na kosa sio kosa, lakini kurudia kosa ni kosa. Kijana amekiri wazi kwamba alimkosea Madam Rose Ndauka, na kwa kweli yupo hapa kama ambavyo unamuona, machozi yanamtoka kabisa, anakiri kosa lile ambalo alilifanya. Tutajaribu pia kuzungumza na Rose Ndauka kwa upande wa pili tuweze kuona, je, ni kweli huyu kijana anamkumbuka? Ni kweli huyu kijana aliweza kumfanyia hicho kitu, ama huyu kijana anatumia tu jina la Rose Ndauka kuweza kutambulika ama kujulikana kwa hapa mjini kama ambavyo tunafahamu wote? Lakini sio kesi na wala sodeni. Cha msingi endelea kufuatilia Mwendokasi TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata notification kwa kila ambacho kinafuata. Mimi naitwa Bob Jelly Classic, the Shy Town finest. Big shout out to you my brother behind the camera, Kasanga 04 kwenye ukurasa wake wa Instagram, mwanangu OG, sign out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.